TV. Nimewasha. Na mtazamaji wa FAY TV, hii ndio gari maalum ambayo iko hapa AIRPOT tayari kwa ajili ya kubeba mwili wa marehemu Carina almaarufu kama hivyo, lakini wengi pia wakimfahamu kama Hawa. Huyu ni mwigizaji wa maigizo hapa Tanzania almaarufu kama Bongo Movies, na hii ndiyo gari maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili wa marehemu kutoka hapa AIRPOT na kuelekea pale nyumbani kwao Magomeni Mapipa hapa jijini Dar es Salaam. Waombolezaji nao wamefika hapa kuhakikisha wanaanikiza kile ambacho kinaendelea. Mwili wa marehemu Carina kitokea kule nchini India ambapo alikuwapo huko kwa ajili ya matibabu na hatimaye Mwenyezi Mungu akampenda zaidi. Hivyo kesho atapumzishwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Na hapa naam, ni makaburi ya Kisutu Upanga, Dar es Salaam, ambapo hapa sasa ndipo taratibu za kutoa mwili. Tuko hapa kuanzia majira ya saa 7 mchana, taratibu za kutoa mwili zikawa zinaendelea, na kama ambavyo unaona hapa, hili ni gari maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili huo kuutoa hapa AIRPOT na kuupeleka pale nyumbani kwao Magomeni Mapipa. Mtazamaji wa FAY TV, kama ambavyo unaona waombolezaji nao ni wengi maeneo haya wakiwa wamefika hapa kwa ajili ya Mkubali. Tunaye sawa na nini msiba? Tunafuata msiba.
Kama
Tutoke kwenye frame ya Global.
ongea, hamna shida.
Yes, kama ambavyo naona waombolezaji tayari wamejipanga kupokea mwili wa marehemu nyumbani kwao, na
Nyerere.
kama ambavyo umeona mwili wa marehemu ukiwa umewasili nyumbani hapa kutokea pale airport, ambapo tulikujuza taarifa kuanzia pale mpaka hapa ambapo tumefika, ambapo mwili wa marehemu Carina mwigizaji huyu ukiwa unawasili hapa nyumbani kwao, na baadhi ya watu mashuhuri pia wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanampokea na kumhifadhi mwenzi wao ama mwenzao katika nyumba yake ya milele, ambapo mazishi yamepangwa kufanyika siku ya kesho katika makaburi ya Upanga hapa Dar es Salaam. Marehemu huo kama ambavyo unaona hapo Kama ambavyo unaona hapo, mwili ndo huo ukiwa umewasili hapa nyumbani kwa ajili ya kusomewa dua kabla ya kesho kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. FAY TV iko hapa kuhakikisha nakupa matukio yote kuanzia hivi sasa ambapo mwili unaingia hapa nyumbani, lakini pia mpaka kesho ambapo tutakuwa tunakwenda kupumzisha katika nyumba yake ya milele. Jeneza ndo hilo ambapo amebebwa dada yetu mpendwa wetu, mwigizaji na mmoja kati ya watu maarufu ambao wametangulia mbele za haki, na akiwa anawasili nyumbani kwao hapa kwa ajili ya kusomewa dua kabla ya kuandaa makazi yake ya milele ambapo mwili wake utasafirishwa au mwili wake utapelekwa pale, na baadhi ya watu mashuhuri na mastaa pia wakiwa wamefika hapa, kama ambavyo unaona yetu Shamsa Ford akiwa amebeba mengi katika kifua chake kuelezea historia ya marehemu, lakini vile ambavyo alikuwa akimfahamu marehemu Carina. Tunafahamu ni mtu ambaye aliteseka kwa muda mrefu akiwa anasumbuliwa na maradhi, lakini Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, na kama ambavyo tumekujuza mwili wake ukiwa unaingia hapa nyumbani kwao kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Naam, taratibu za maziko zikiwa zinaendelea kufanyika hapa nyumbani kwao.